Alafu baadaye nione ninakuja nikimaliza maliza, ni kwamba ni kipindi cha ni kwa neema tu, ya ni kwa neema tu. Until fairness lives in our homes, we cannot expect justice in our world. Until fairness lives in our homes, we cannot expect justice in our world. Deborah was only not a prophetess, but a wife. Oh, my wife Deborah, how are you? Good morning. A mother in Israel and a judge. Her emergence as a leader was not just as a personal calling, but a reflection of a deeper issue. When justice is absent in the home, God may bypass the expected channels to bring correction. I don't know why this message has just popped up into my mind to speak about this. But I'm very sensitive in the spirit when God guides me. That's why nimestopisha wimbo. Until fairness is in our homes, we cannot expect justice in our world. Because when God wants to bless a generation, He picked a family. Those people who are in America today, I'm speaking because this radio reaches far and far, far and beyond. They can attest to me today that those families that are doing very well in businesses, they are doing very well in their careers, they are inventing so many things in this world. They are in Africa and across the globe. Why? And the next generation shaping the world. Wale ambao walikuwa na mapuuza, walifanya mapuuza, wamekunywa, wamekaa street. Unapata America, unapata Europe, wazungu ni ombaomba, ni mabe wengine ni wanawake, wanaona wanawake. Timothy was a man ambapo wazazi wake na bibi yake walikuwa ni watu ambao walimlea katika maadili ambayo yanapendeza. And the mother of the Bible, whose sincere faith influenced a young Timothy. Paul's a protege in a theology, I'm just saying, Paul's protege. Lois was Timothy's grandmother, and Eunice was his mother. They celebrated for their unwavering faith and faithfulness in passing their spiritual legacy and truth of the scriptures of Timothy, and a significant figure in the New Testament. Look, Bible, specifically in the context of Timothy's upbringing in the 2 Timothy 1:5 and 3 4 14 17. Dear listener, we are doing a Bible study now. Yeah? Uchambuzi wa maandiko ndo huu. Mimi naelekea, nikwambie mimi huwa naondokea tu namna hiyo. Making them Timothy grandmother and mother respectively. It is in the setup of a family where we find Timothy, a servant of God. They devout Jewish faith and for their faithful teaching and nurturing Timothy's belief in the scriptures, creating a powerful spiritual legacy. Timothy was a close associate and protege of Apostle Paul and admired the sincere faith that Lois and Eunice passed down to him. Their story women play in shaping spiritual journey and passing on a faith from one generation to the next generation, according to several biblical interpretation and commentaries. Mimi nionyeshe tu mama yako, mimi nitajua wewe ni nani.
Wewe nionyeshe tu mama yako. Nionyeshe tu mama yako, nitajua ni nani. Sitahitaji hata unitafsiria. I have always spoke here now and then, and I'm speaking even today. I'm repeating. I'll repeat it now and then. Our mother was a prayerful woman. Alikuwa anaamka asubuhi na kuomba Mungu. Anaombea watoto wake, anaombea generation. Anaombea kizazi chake, hakukosa kuomba. Na akaweza kuambukiza mzee hiyo kazi ya kuomba. Mzee leo hii ndio intercessor mkubwa. Aliambukizwa na mama kuomba. Wamama ambao wapendi kuomba wanalala tu wanazembea. Mko na kazi ya kufanya kubwa sana. Mko na kazi ya kutembea kwa utakatifu, kwa kumpendeza Mungu. Mko na kazi. Kuna kipindi ambacho mnakaa mjue you are carrying a generation. Until fairness lives in our homes, we cannot expect justice in our world. Deborah was only a prophetess, but a wife, a mother in Israel, and a judge. Her emergence as a leader was not just as a personal calling, but a reflection of a deeper issues. When justice is absent in the home, God has always bypassed the expected channels to bring correction. Kazi ya Mungu huwezi kuitoa makosa. Mungu anafanya vitu kwa njia zake. Ya? Mungu huwa anafanya vitu kwa njia zake. Mungu huwa anaona wakati ambapo anahitaji kuweza kuona. This morning wakati ambapo namaliza hii mambo ya kuchambua maandiko, Bible studies, kwamba how we can express our humility. Confession of our sin is an expression of humility in our families. Serving others, whoever wants to be great, let him be your servant. Mimi wakati fulani Mungu ananiambia unataka nikufanye mtu mkubwa, lazima upitie tu hapo chini penye unavurutiwa hapo chini. Ai Mungu. Nakumbuka hiyo conversation mimi na Mungu haikuwa rahisi. Ai Mungu. Naambia unataka nikufanye mtu mkubwa, nikutumikie, nikutumie wewe. Lazima tu upite tu hapo penye unataka kukimbia hapo. Na kuhitaji hapo upite hapo ujifunze lesson. Seek reconciliation, Matthew 5:9, and understand other perspectives. James 4:6, but gives more grace. Therefore he says, God resists the proud, but gives grace to the humble. Mungu anapatia neema wanaonyenyekea. Mimi sijui leo nazungumza na nani, ama wakati ambapo utafika haya mafundisho yatamfikia nani. Lakini mimi ninajua kwamba neno la Mungu halikuji linapita bure. Linakuja likiwa limebeba ujumbe mzito sana. Because we are wired differently for a specific purpose. Hatuko equal. Ndio sije kuja duniani kushindana na mtu. I'm very vigilant in my pictures of how God is using me. Identity crisis inawasumbua watu wengi sana. We are for specific purpose of doing what we were created to do. Kunipata naishi maisha ya mtu mwingine. Ninaishi maisha yangu kama Cantona Joseph. Maana ninajua ameniumba nayo makusudi. Nikishamaliza kazi aliyoniita kufanya, ataniita nyumbani. Na nitaenda kama ninafurahi sana, kwa sababu nimevipiga vita vyema, vile Paulo anavyosema. Utafika. Soma kwa miaka mingi, anakuja kuenjoy kazi akiwa na miaka 60 akielekea 70, 80, 90, wakati ambapo wengine kwenye profession zingine, kada zingine ndio wanaenda retire. Ndio amechaguliwa Attorney General, yeah? Unaona ndio amechaguliwa mkuu wa sheria, yeah? Amechaguliwa Chief Justice. Anapatiwa cheo kwa sababu pale ndio sasa hekima yake inafanya kazi. Identity is very important to a nation, and when praying for a nation, identity is very important in a family setup. As when you pray together in a family setup. 1 Peter 2:9, but ye are chosen a generation, a a peculiar people, that we should shew for who hath called you out of darkness into his marvelous light. We have a task to pray for in our generation. Sasa wewe ukiamka unakuwa umechoka, haufikirii. While they were worshiping the Lord and fasting, the Holy Spirit said, set apart for me Barnabas and Saul for the work to which I have called them. Go. And he's saying that set apart Barnabas. Yeah? Set apart Barnabas and Saul for the work called them. Mungu alituita na makusudi. Hata jituita tu kwa sababu ya para. Alikuwa amekosa kazi, akasema sasa naita watu. Ametuita na makusudi. No, you are. Yeah. Ukiwa unajua identity yako, hauta struggle na kusumbukana na watu. Haitakuumiza wakati ambapo wengine wako mbele huko nyuma. Wakati wa mgeni amesonga mbele inaanza kukuma kichwa. No, you before you were born, I set you apart. I appointed you as a prophet to the nations. Allah, the sovereign Lord. I say, I do not know how to speak. I am too young. Mungu ametuita kwa makusudi yake. Hata la kitu kingine. Wengine wakiwa mbele pole utafika. Wengine wakiwa wamechoka, wewe unakuja unapita polepole kwa pesi yako, sio kwa sababu unaharakisha. Kwa sababu Mungu amekuita na makusudi. Wengine ukiona kwamba Mungu anawatumia kwenye viwango vya juu, usiwe na shida. God is shaping you. Anakuandaa vizuri. Wakina Sauli wataondoka rudi, lakini kwa wakati wake. Kukimbizana utaumia. Yeah, utaumia. Soak yourself in the word of God. Listen God. Pole pole ukimsikiliza Bwana. Nikiwa bado shule ya msingi hadi shule ya upili, nimemtumikia huyu Bwana nikimsikiliza. Wakati mwingine naepa, ananikuja nirudishe kwa zizi pole pole. Si uongo. Ai, kama ni mimi tumetembezana na Mungu, tumetafutana kweli. Yeah, tumetafutana. Yeah. I call to strengthen and responsibility. Yeah. Mimi na Mungu tumetafutana. Wakati mwingine naepa, si uongo, nawaambia ukweli. Wakati mwingine mimi naepa. Yeah, naambia Bwana, mimi tu nitakuwa tu hapo, nakuja tu. Yeah, kama ni kwenda mission nitaenda mission, lakini kukuwa ndani ile active role ya mambo ya nini, mimi Mungu hapo hapo tu utaniruhusu. Wewe unacheza na Mungu. Mtatafutana, a call to strength and responsibility. Mtatafutana na Mungu, mtatafutana hadi mtapatana, kwa sababu wewe ndiye anakutaka, hataki mtu mwingine. Hayo maono Mungu anataka tu wewe tu ndio uweze kuyafanya. Ya, wakati ambao anasema Mungu hapana, mimi nitasupport tu nikiwa tu mbali. Hapana. Mungu anasema ni wewe ndio mimi nataka. Wacha kunifanyisha kazi ya ziada. Ya, ukijaribu kuzubana kutoa kwenye comfort zone, anakulima na kutoa pale na kuzungusha, anatumia hata watu washangaa wengine na kumbe Mungu wanatumika na wajui. Yeah. Because God wants to use you. Yeah. God wants to be with you. Yeah. Mungu anataka. Sasa imagine sasa ujumbe kama ungekuwa unafika. Yeah. Kama singetii sauti ya Mungu kwamba Mungu anasema nini? Yeah. Anasema fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa majira haya, fanya hivi, fanya hivi. Genesis 33:9 says that, but Esau said, I have enough, my brother, keep what you have for yourself. Yeah. 33:9. A call to strength and responsibility. This morning sijui ni kipi ambacho namna hiyo inabidi uweze utumie muda wako kuambia Mungu. And Jacob said to no, please, if I have now found favor in your sight, then receive my present from my hand. Inasmuch as I have seen your face as though I had seen the face of God, and you were pleased with me. Kuna wakati mwingine mimi ninaposoma ujumbe huu msikilizaji, hata kuna vitu ambavyo mimi naweza sema mimi sipokei, just sina haja nayo, ni kidogo, haitanisaidia.
But because of this message, kwa sababu umekuwa ile na spiritual formation, unabaki una receive na kuambia Mungu asante kwa sababu ya hii. Na Mungu akusaidie pia na wewe. Kwa sababu kuna vitu vingine huwezi chukua kwa sababu haviwezi kukusaidia. But because of this such kind of message, if you do well, will you not be accepted? And if you do not do well, sin lies at the door, and its desire is for you, but you should rule over it. You have to rule over sin. Yeah. You have to rule over sin. You want to have a spiritual formation? You have to rule over sin. Badilisha vile unaishi. Lifestyle yako acha ikabadilike. Unasema kwamba umeokoka. Sio kumuokoka tu hapa duniani na mbinguni rekodi yako inakaa vibaya. Yeah. Unaokoka hapa chini na rekodi yako mbinguni inachorwa vizuri. Kwa sababu kuna taji. Yeah. Kuna watu ambao hapa chini walikuwa na bidii sana, lakini kwa sababu ya vitu ambavyo vina corrupt kidogo vitawafanya sana wakose kupata ufalme wa Mungu, kwa sababu ya lifestyle yao, wanavyobeba wengine, wanavyokaa wenyewe kwenye maisha yao, wanavyojichukulia wenyewe, ya wanavyoishi, lifestyle yao inakaaje. Wanaweza kuwa walikuwa na bidii hapa chini, lakini pale wanakosa taji. Ama wakipata wamefika, hawatakuwa na taji. Watakuwa wanatembea normal, wakati ambapo watakuwa wanatembea taji zao zitakuwa zinazungumza heaven. Let me conclude there. Nimalizie hapo, na ninajua kwamba Mungu anakusaidia sana. Unabadilika siku baada ya siku. Kuna vitu ambavyo Mungu anavitenda kwenye akili yako, na ninajua kwamba Bwana anakusaidia sana. Imekuwa ni sehemu ya uchambuzi wa maandiko. Mimi nafikiri nimemalizia hapo. Nitakupatia nafasi ya kuweza kupokea vibao viwili, vitatu, vinne hivi ama nusu saa, alafu nikirejea mimi naondoka. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Yaani hivyo ndio mimi huwa nafanya program. Yaani sasa hivi mimi nimemaliza kila kitu.